Kwa sababu na Simba na Yanga. Ndio maana nakwambia hii tatizo lingekuwa kwa Coastal Union, hii tatizo lingekuwa kwa Kagera Sugar, blaza, sasa hivi angekuwa ameshashushwa daraja. Simba na TFF inatakiwa iwe na meno kwa hivi vilabu. Yanga akikosea apigwe fine, Simba akikosea apigwe fine.
Maji Maji ya Songea ilikosa nauli ya kusafiri kwenda Mbeya kucheza mechi, matokeo yake ikashushwa, ikanyang'anywa pointi 15.
Mpira wetu utaenda.
Sasa na je, kwa siku ya leo inatakiwa afanyeje?
Na biashara. Biashara ishawahi kunyang'anywa point.
Biashara ishawahi kunyang'anywa pointi. Sasa na Simba naye ili kwa ajili ya kutia adabu anyang'anywe pointi 15.
Kwa kanuni.
Yanga yani kikanuni Yanga apewe magoli 3 na pointi 3, alafu Simba anyang'anywe pointi 15.
Yaani hayo tunayoongea sisi kama
Eti ni kweli TFF wapo chini ya Yanga na Simba.
hilo ni kweli, lakini ninachotaka kuzungumza kwa kitendo hicho kifanya Simba, walichokifanya Simba ni utoto. Kwa sababu gani blaza? Jana waliokuwepo uwanjani hapa, jana waliokuwepo uwanjani, gari la Simba limefika hapa saa 12 kamili hapa. Saa 12 kamili limekaacha kuingia uwanjani mpaka wamesubiria, kuna wazee fulani wamekuja hapa na gari zao kama 4 hivi. Sasa unachojiuliza, Simba walikuwa wanasubiria wale wazee waje kufanya nini uwanjani? Lakini meneja wa uwanja anakuambia hivi kwamba aliruhusu wachezaji waingie, akaomba kapteni wa Simba. Kapteni yuko wapi? Simba hawana kapteni, hakuna mchezaji. Yaani umekuja gari zote wazee tupu. Wanakuja kufanya nini wazee? Kwa hiyo wazee walikuja kupasha. Kwa hiyo kuna vitu vingine kinachotuuzi kwa mimi. Bodi ya ligi imetuona sisi hatuna akili wa Tanzania. Kwa sababu gani? Simba waliposema kwamba mechi ya wachezi, bodi ya ligi ilitoka na kutuambia mechi ipo mpaka asubuhi, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8. Bodi ya ligi inakuja kutuambia mechi wameahirisha. Wanatufikiria nini? Hii ni mara ya pili blaza. Sisi tunaacha kununua vitunguu kwa ajili ya familia zetu, tunalipia tuje tuone Pacome anachezaje, tuje tuone huyo Jean Charles Ahoua anachezaje. Inafikia stage mtu mmoja amekaa na mke wake anakuja kutuambia mechi hakuna. Sasa hizi ni kanuni zipi za mpira? Kanuni ya mpira, Simba walienda kucheza hii nchi nimesahau kidogo. Walikutana wanacheza Pyramid, ilikuwa anacheza klabu bingwa. Siku hiyo Simba itakiwa afanye mazoezi. Mechi ikawa inachezwa ya Pyramid. Simba kufanya mazoezi asubuhi alicheza mechi ya shirikisho. Sawa? Na hii sio mara ya kwanza Simba kazuiliwa Mwanza asifanye mazoezi na Pamba. Mbona aliingia uwanjani asubuhi? Sasa kwa nini hii anaogopa? Kwa sababu kanuni zipo, si ndio? Kanuni si mmezitunga zipo eh? Kwamba timu ikizuia mwenzie asifanye mazoezi kuna faini kuanzia 100,000 mpaka 1,000,000, si ndio? Sasa kama faini zipo, kwa nini mechi isichezwe? Alafu yani najiuliza pia ninakosa, unajua inafikia stage unamkumbuka yule kocha wa Yanga alisema yani ligi yetu haina intention, si ndio? Unajifikiria uongozi wetu hauna intention, yani hauna maamuzi ya sahihi. Umeshaona? Unafikia stage unajiuliza hao waamuzi wana nini? Viongozi hao walichaguliwa au walijiweka hapo? Kwa sababu sisi wenyewe washabiki kwanza, na mimi nataka niwalaumu washabiki nchi nzima. Yaani sisi tuliofika uwanjani leo tulihitajika tusiondoke kwenda majumbani, tuende pale TFF pale Karume pale wakaturudishie viingilio vyetu, kwa sababu hii ni mara ya pili.